Of course Diamond ameamua kumjibu Mbosso Khan juu ya kauli yake ambayo alichapisha kwenye peji yake ya Instagram pale Insta story kwamba aweze kumkanya Baba Levo kwa hii tabia ambayo amekuwa nayo kila siku, kuvujisha baadhi ya siri ambazo watu wengi walikuwa hawazifahamu na zinakuwa zinaleta utata ndani yake. Ikumbukwe Bilevo Baba ndo kama amekuwa pilipili kwenye huu mchongo ambao umekuwa ukiendelea kwa kasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kujibu tuhuma ambayo Mbosso aliidai kupitia Baba Levo, yakasema kwamba Baba Levo ni mtu mzima na inafika time kuna kiwango ambacho yeye kama yeye atakizungumza, lakini kama ataendelea kufanya hayo mambo basi yeye mwenyewe atakuwa na jambo lake binafsi. Kupitia Insta story yake ya Diamond aliandika, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu, anapoamua kuendelea ina maana hapo ni yeye kadhamilia, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani na akizidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima, kusema sina msemaji, lakini pili yaliyozidi nikakwambia ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze unless otherwise ulikuwa unataka nimwambiaje kwa usiliazi gani? Labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Kwenye part 2 anasema nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Harmonize kisa anafanya nao kazi ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani point unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga kujitafutishaga vibifu ushuzi na kujitirisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. So hichi ndo ambacho amekiandika Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Mbosso kuonekana kama anaonewa na Baba Levo na tuhuma ambazo zimekuwa